Mazuri. Amen. Mimi nikiimba hii nyimbo huwa nasikia kwamba napata nguvu fulani ya kwamba katika magumu unayopitia lazima nivumilie, kuwe na uvumilivu, tena kuwe na kuomba Mungu. Unavumilia lakini unamuomba Mungu. Nimeshangaa kwa nini sijui nimetanguliza hii nyimbo ama nimetanguliza hili neno, lakini ni kwamba wakati tunapopata majaribu sisi wa Kristo, je, kuna uvumilivu ndani yake? Ama kwamba mimi nimepata hili jambo, nimeenda kupimwa, like nimeenda kupimwa hospitali, nimeonekana labda pengine kuna mahali ambapo madaktari wameniambia kwamba hapana, tumekupima lakini bado tumeona kama kuna mahali kuna undaunda kitu hivi. Wewe ama pengine wanasema wewe uko na kansa ama uko na growth ama uko na kitu fulani. Lakini wakati sasa nimetamkiwa tayari ni kwamba mimi nitavunjika moyo, nitakuja nyumbani kwamba nimeambiwa mimi niko na kansa, najua si survive. Yaani katika mentality yako ni kwamba sasa wewe umeondoka pale kwamba na hofu ya kwamba yani ukumbuke kwamba kuna Mungu anayeweza. Umeingia ile hofu ya kwamba basi mimi hapa kuishi na mimi kuisha maneno. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna uvumilivu wakati unapopata majaribu? Kuna kustahimili katika hayo majaribu? Ama tukipata majaribu ni kwamba sisi tunatoka nje ya mpango wa Mungu. Tunatoka tayari mara moja. Tunasusia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka tumkaribishe mtumishi wa Mungu katika kuchukua nafasi katika neno. Nataka tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri mpaka pale atakapokuja kuchukua nafasi ili kuendeleza ibada yetu hii ya siku ya leo. Nataka mtambie mtumishi wa Mungu Mama Lucy, karibu ili ukaweze kuendelea kufikia hapo. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Upe Yesu shangwe na vigelegele. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu na Bwana akubariki sana. Asanteni kwa kusimama nami kuongoza ibada yetu ya siku ya leo. Niite Jennifer na Bwana awabariki.
Mungu akubariki Jennifer, maana umehubiri tayari. Mungu akubariki sana, anakutumia na Mungu azidi kukutumia. Roho wa Mungu azidi kukuongoza katika hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Usijali hata ukiwa mko kidogo, usijali. Hiyo sauti imesikika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Imepokelewa kule mbinguni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kana ambao tuko wengi. Bwana asifiwe. Haleluya! Mungu ni mzuri, anatupenda wapendwa, na anatuongoza, anatujali, anatutetea na kila wakati hunena ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba mahali ambapo kumekuzidi basi yeye anachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii siku ya leo ambayo Bwana ameifanya, kwamba mimi nimesimama mahali hapa mara nyingine tena, kwamba ni neema tu ya Mungu, si kwa uwezo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mzuri na anamtumia hata mtumishi wake pia. Natoa shukurani kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Harriet ambaye ameniwezesha, amenipa hii nafasi ili nisimame katika hii madhabahu. Si rahisi wapendwa, lakini inagharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nazidi kumshukuru Mungu kwa ajili pia jamii yangu. Pia Mungu ni mwema, anatulinda, anatuhifadhi. Tukiwa hata siku ya leo tuko wazima sote, basi si kwa uweza wetu, imegharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata na wewe pia mwamini Yesu kama vile wimbo ulivyokuwa ukiimba hapa. Bwana Yesu asifiwe, kwamba mwamini Yesu hata kama unapitia mapito magumu, lakini amini ya kwamba Mungu yu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe, na hautaaibika milele. Mwanzo neno la leo ni kwamba jinsi nilivyolipata hili neno na jinsi hata kiongozi wa ibada alivyokuwa akifanya yote, basi alikuwa anahubiri tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni mwema, anaenda kutuhudumia. Usijali wala usiwe na wasiwasi, maana yeye yuko enzini na anatawala, anatenda mema, ako pamoja nasi. Na mpendwa, usisikie kuchoka. Bwana Yesu asifiwe, maana yeye atakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Basi tutaenda kuangalia maandiko tujue ya kwamba siku ya leo Bwana ana nini alichokipanga juu ya maisha yetu. Katika haya maisha tunayopitia, Mungu anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwa maandiko. Ningepata taa kidogo hapa ningeona vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya, tutasoma hivyo hivyo. Basi tutaangalia maandiko hapa, na ujumbe wa siku ya leo ni kwamba wamtumainio Bwana hawataaibika milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unamtumainia Bwana, mpendwa, amini hiki ninachokuambia kwamba hautaaibika milele. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika maandiko hapo Yohana 5 kuanzia mstari wa kwanza. Asante. Basi baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naweza kuzima ama ikae hivyo, maana nitatumia tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaangalia haya maandiko siku ya leo tujue ya kwamba kwani Mungu ananena nini juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tukawa kipindi kile ama siku ile nyingine tukawa tuna habari za yule Bartimayo kipofu. Bwana Yesu asifiwe, ambaye alimwendea Yesu wakati akipita, yeye alipaza sauti, yaani ndani yake hakuwa na jambo lolote la kumzuilia tena, maana moyo wake umeamua ya kwamba nimuite Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na akazingatia hilo, na tukasema ya kwamba tuendelee kumuita Yesu, maana tutakapoendelea kumuita Yesu hapo ndipo kutatoka jibu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunamwangalia huyu mtu aliyekaa miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo kiongozi alikuwa anaendelea na kusema ya kwamba kutaja neno kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hata alikuwa akihubiri hili neno kwa sababu huyu mtu miaka 38, mpendwa, si kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Jennifer amevumilia hiyo miaka Bwana Yesu asifiwe. Na hata hiyo miaka jinsi ya kuvumilia ni michache tu, ile ya nyuma alikuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nataka kusema ya kwamba kama saa hii unasikia kukereka, unasikia vibaya, unasikia haujapata kile unataka, je, huyu wa miaka 38 mpendwa, si alivumilia? Haleluya! Tunaona ya kwamba huyu mtu alikuwa mahali pale muda wa miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akawa amefika mahali pale, lakini kumbe mahali pale tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na birika na wagonjwa wengi wanalala mahali pale, lakini kila mmoja akingojea maji yachibuliwe apate kuingia mahali pale, na yule atakayeingia wa kwanza ndiye atakayepona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa kiwete, alikuwa mtu ambaye hawezi kutembea, hawezi kujisaidia, ni mtu amsaidie ili aweze kuingia mahali pale ili apate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Kila akitaka kuinuka, mwingine ashaingia mbele yake, anakuwa yale maji sasa, muujiza ushaenda tayari, hayana tena nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana tu maandiko yanatueleza kwamba yule aliyeingia wa kwanza ndiye atakayepata huo muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Akiona limetendeka namna hiyo, anarudi mahali pale, anaenda kulala tena. Ni siku nyingine tena, anaenda kulala mahali pale akingojea siku ya kesho, ili kwamba aweze kupata kuwa wa kwanza, ili na yeye apate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku nyingine ikifika, anaona amechelewa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, umekuwa katika hali ya kung'ang'ana muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Umepitia mapito makali, umepitia hali ngumu, lakini katika zile hali ngumu mwamini Yesu. Tulia pale pale, hakujichanganya yule, hakuondoka akasimama mahali pengine, alitulia pale pale. Wakati ukafika, hata Yesu alipofika mahali pale, hata yeye mwenyewe alimhurumia, maana alijua ya kwamba maandiko yanatuambia ya kwamba alijua kwamba alikuwa katika hali hiyo muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuona mpendwa, mtegemee Bwana, mtumaini Bwana, tulia mahali pale pale. Hata kama muujiza wako haujakuja, usitoke katika line. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke mahali pale. Yule alivumilia siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka wiki ikaisha, ikaenda ni wiki ya pili, wiki ya tatu, mpaka mwezi ukaisha, ikaenda ni mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, mwaka ukaisha, ukawa ni mwaka wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na kila siku anafanya hivyo muda wa miaka 38 akijaribu na kujaribu na kujaribu. Haleluya. Mpendwa, nataka kukwambia ya kwamba vumilia mahali pale pale. Kama umekanyaga mahali kwa kuwa unampenda Yesu, tulia pale pale, hata kama vinachelewa, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wakati vitatimia kama jinsi Habakuku inavyonena. Bwana Yesu asifiwe. Akawa katika hali hiyo, akawa katika hali hiyo ya kungojea na kungojea na kungojea, lakini siku moja Yesu akapitia mahali pale. Haleluya. Alipopitia mahali pale, alimwangalia, na maandiko yanasema ya kwamba alijua alikuwa hali hiyo muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Alimuuliza, wataka kuwa mzima? Haleluya. Yaani ni siku leo Yesu amefika kwako, anakuuliza wataka kuwa mzima? Sikia. Akasema ya kwamba Bwana, mimi sina mtu wa kunitia mahali pale. Yaani sina mtu wa kunisaidia. Amerudi na kuwa anangojea ni mwenzake amshike amuingize mahali pale. Wakati Yesu atakapofika, ile njia ambayo ulikuwa unaitegemea, ile njia ambayo ulikuwa unaitarajia kwamba mimi nitatoka na hapa, watoka na mlango mwingine tofauti. Haleluya. Wa uzima, mlango ambao hata hutaamini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa unamtegemea Bwana, tulia pale pale, umtumainie Bwana. Kuna wakati anakuja, wakati akija mahali pale, njia ambayo hukuwa unaitarajia, hiyo ndiyo njia ambayo wewe utaishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Umetafuta kazi muda mrefu, lakini wewe unasema ni mpaka mimi nipeleke makaratasi yangu mahali pale, na unaona hata unaweza kulaumu ukasema ya kwamba mimi nimechelewa kupeleka makaratasi yangu mahali pale, hata hiyo interview mahali pale imeisha, watu waliambiwa apply, wewe ukachelewa chelewa, ukaona hakuweza kuapply. Umeapply, umesikia kwa muda ambao unaendelea kuisha katika siku zile zimepangwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umepata kuapply na umefika pale mahali unaambiwa mlango umefungwa, ama hiyo siku imekwisha, yani hawachukui tena. Bwana Yesu asifiwe. Unarudi nyumbani ukiwa mgonjwa kabisa, maana unasikia umevunjika vunjika kabisa, maana unaona umekosa. Halafu unaenda kuketi sasa, unasema kama ningefika mapema ningelikuwa nami makaratasi yangu yamechukuliwa, hata sijui itakuwaje. Sasa mimi nitapata kazi kweli? Unaanza kusikitika, moyo wako unakuwa na huzuni kubwa, unakuwa hauna amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja mpendwa, kwamba katika hali hiyo vumilia mpendwa, katika hali hiyo usitoke nje ya mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ambapo wewe unaona ya kwamba hapa umefika mwisho, hapo hapo usitoke katika mpango wa Mungu. Tulia pale pale. Yule alitulia pale pale birikani, hakusema ya kwamba hata vile ambavyo miaka imeenda, miaka imeenda, sioni la maana hapa, naondoka kabisa. Sasa kuondoka kwake, si angeomba msaada mwanzo? Angeomba msaada wa kwamba asaidiwe kutoka mahali pale, hata angesaidiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule ya kwamba aingizwe mahali pale apokee muujiza ilikuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini laiti angesema ya kwamba mimi hii siku ya leo sitaki kulala tena hapa birikani, nataka kutoka hapa, kungekuja watu 10 kabisa wakamshika, haya twende tukupeleke. Unataka tukupeleke wapi? Kichakani ama wapi? Unataka tukupeleke wapi? Yaani hawa walikuwa na furaha kabisa kwamba wanataka kumpeleka mahali. Iko shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Mungu ni mzuri na anakuja, yeye anakuja kwa wakati wake mpendwa, na wakati atakapokutokea kuna muujiza ambao utatendeka ambao wewe haukutarajia kwamba unakuja kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe unaangalia mahali kwamba mimi nilikuwa nifanye mahali pale, nifanye kazi mahali pale, kumejaa, hakuna nafasi, mimi nitaishi maisha gani? Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu kisha utulie hapo hapo, kisha usitoke hapa birikani. Bwana Yesu asifiwe. Birika sasa ni mahali pa kupokea ukombozi. Tuko mahali hapa birikani, tunamngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa lakini tunahubiriwa na tunaambiwa ya kwamba Mungu anaenda kukutendea. Umefika mahali pale unaona sasa vimekawia, havijatendeka, unasema na mbona mimi birikani, nenda katafute chakula Bwana Yesu. Unatoka mahali pale, labda hata unashawishiwa, unaenda kwa waganga. Nende kaje kuko labda. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Sisi hapa hakuna kwenda kwa waganga, si ndio? Ehe, tunamngojea Bwana hapa hapa. Ehe. Tukiwa katika hali hiyo wapendwa, kwamba tumeomba. Unaona Mama Steve, tunaomba hapa hivi huwa tunaomba mpaka yani hata kuna saa kulala. Bwana Yesu alipo. Lakini kuna jambo ambalo nataka litendeke halijatendeka, Maana alikuwa na matarajio makuu ya kwamba angalau basi amchukue amchovye pa mahali pa ambaye apate yale maji. Ndani yake alikuwa anafikiria hapo ndo kwenye ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu siku akikutokea, lile jambo limechelewa, mpendwa, utashangaa. Maana linakuja kisha kwa njia nyingine tofauti ya kukushangaza wewe. Jipigie makofi, maana Yesu anakuja. Haleluya! Yesu anakuja na anakuja na jibu lako, lakini ni wewe utulie pale pale birikani, usitoke.
Amen.
Usishawishiwe ukatoka kanisani hapa. Ukitoka kanisani unaenda kutana na mauzauza ku. Bwana Yesu ali. Usitoke. Ukitoka kule unaenda kutana na wale ambao walikuwa wanakuhitaji kule. Sasa wewe umetoka hapa. Yule mtu angetoka pale birikani ndio muujiza ungekuwa hivyo, hangeupata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alivumilia. Mpendwa, vumilia. Mpendwa, vumilia, maana Mungu yu pamoja nasi. Mahali popote ambapo kuna shida, yeye yuko pamoja na wewe. Katika maandiko Isaya hapo 43, jinsi ambavyo Mungu ananena mahali pale ni kwamba ukipita katika maji mengi ako pamoja na wewe, katika moto ako pamoja na wewe, hautaungua wala hautateketea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anakupanga kabisa, anakwambia ya kwamba mimi ni pamoja na wewe, lakini unasikiza kabisa hiyo sauti. Mungu amesema, maana amekuja katika kinywa cha mtumishi wa Mungu na anasema Mungu yuko na Mungu anatulinda, Mungu hatatuacha mpaka mwisho wa dahari. Mungu anatulinda hata tukiwa katika maji mengi, Mungu atakuwa pamoja nasi. Tukiwa katika moto, Bwana sisi hatutaungua, atatutetea. Hata ukitoka mahali pale ushasahau tayari ndani ya moyo wako unaangalia zile shida zako, unazisoma vile jinsi ziko, unafanya kusema itakuwaje? Kule umeambiwa, huku unasema itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni kwamba tunaelekezwa, ile ni sauti. Yule alikuwa anasikia kabisa sauti ya Mungu. Tunaambiwa kabisa kwamba hata tukiingia katika maji mengi haitatuharibisha, wala hata tuingiapo katika moto hatutaungua. Lakini stili bado vile ukisikia, ukiona zile hali zinakupitia ndani ya moyo wako unasema itakuwa kweli. Usijichanganye mpendwa. Simama pale pale na msimamo huo wa kwamba Mungu yu pamoja nawe na yale aliyoyasema katika maisha yako yatatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo alivyovumilia huyu mpendwa, alivumilia, na katika kuvumilia kwake kulileta jibu.
Amen.
Usitoke mahali pale mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tuangalie maandiko tena hapa. Isaya 41. Isaya 41. Isaya 41 mstari wa 8. Nasema hivi: nawe Israeli mtumishi wako, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yako, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe umtumishi wangu. Nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam Nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kisha anasema wewe Ibrahimu, wewe mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha pale anasema mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtumishi wa Mungu aliyekuchagua, huyo Mungu alikuchagua wewe ufanye kazi yake. Usihangaike mpendo, wala usihangaike na chochote. Kisha anakwambia usiogope, kwa sababu yeye uko upande wako, ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia ya kwamba wewe umuzao wa Ibrahimu rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia hapa kwa rafiki yako, yaani tu wewe ukiendelea sana pale, hata ile 45 utaona vile anavyokwambia ya kwamba wewe hukunijua, lakini anasema ya kwamba wewe uzao wa Ibrahimu rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuchagua na alikuchagua tangu baba zetu, babu zetu, baba yetu Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Na generation hiyo inaendelea kama yeye ako pamoja na wewe, maana uzao wa Ibrahimu rafiki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe utaendelea kuwa katika mpango ule wa kwamba wewe wa Ibrahimu rafiki ya Mungu, ama utataka mahali pale? Bwana Yesu asifiwe. Maana utakapotulia mahali pale, hata kama unateseka, hata kama unapitia mapito gani, tulia mahali pale pale. Maana jikumbuke ya kwamba wewe ni mzao wa Ibrahimu rafiki ya Mungu. Anasema ya kwamba hatakuacha, atakushika mkono, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kisha anasema ya kwamba hao wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Una tabu yani? Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Tulia katika mpango wa Mungu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anakupenda. Kisha anasema ya kwamba wewe mzao wa Ibrahimu rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata tuacha wapendwa. Tegemee huyu Mungu. Tulia katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulia mahali pa hapa ni birikani. Tulia, usitoke. Mtu asikushawishi kwa lolote wala usiogope. Hata kama kuna dhoruba ya namna gani, hata kama kuna vitu vya namna gani ambavyo vinakuvunja moyo, tulia hapa hapa, maana Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati atakapofika, basi na wewe muujiza wako utaupata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba nikiona jinsi vile kulikuwa na marafiki wawili ambao walikuwa wamependana sana. Tukiangalia huyu ni Daudi na Jonathani. Bwana Yesu asifiwe. Hako ni kahistoria kidogo, ni wapi kwamba wakati mmoja Daudi alipokuwa katika nyumbani kwa Sauli, Bwana Yesu asifiwe, kukawa kule kuna hatari fulani ambayo ilikuwa inaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ule mtumishi wa Mungu alipokuwa amepakwa mafuta na akaenda katika nyumba ya Sauli, basi kulikuwa na vihoja ambavyo Sauli hakuwa anapendezwa na huyu, anampangia mpango mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa kuna kijana ambaye alikuwa rafiki ya yule mtumishi Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anaitwa Jonathani. Wacha nikwambie mpendwa, urafiki wao ulifikia mahali akamwambia ya kwamba rafiki yangu ni kubaya, lakini jinsi ambavyo ni kubaya, wewe toka enda mahali fulani, kisha mimi nitakuonyesha kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Nikisikiza huku nikiona kunaenda kuko sawa, ni amani, basi nitarusha mshale mahali kwamba wewe Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huku ndo nyumbani. Haleluya. Akamfanya rafiki yake hakuuliwa na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye akasema ya kwamba ni lazima niende kumtendea mema rafiki yangu, ingawaje walikuja wakawa hawako tena, Sauli na nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna katoto kamoja kalikosalia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, aliuliza kwamba imefika ni wakati Daudi anasema ya kwamba mimi nataka nitende mema kwa yule rafiki yangu aliyenitendea mema. Haleluya! Huyo ni binadamu na akayatenda hayo, akawa na moyo huo, na akasema ya kwamba mimi nataka muulize ulize mujue kwamba hakuna hata kamoja kalikosalia katika nyumba ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Ili amtendee mema rafiki yake Jonathani. Haleluya! Kukawa kuna katoto ka Jonathani ambapo hako katoto wakati huo kalitoroka na meli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna vita, pambano likawa kali, Sauli na mtoto wake Jonathani wakaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo yule msichana alikimbia na yule mtoto mpaka akaenda kule alienda kuanguka. Yaani tuseme ya kwamba mahali alikuwa yule kijana alivunjika vunjika hii miguu akawa kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba labda katika hali ya kukimbia alienda akaanguka naye akavunjika miguu, akawa hawezi kutembea tena, akawa kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Kufika wakati huo ambao sasa Daudi anataka alipize mema kwa Jonathani, akaambiwa basi kuna mkamoja alisalia kaliko toroka na meli, kanaishi mahali fulani. Akasema hapa hapa, yaani hapa askari hawawezi kukaa tena. Akasema huyo na akaletwa mara moja, maana huyo atakuja mezani pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo alivyofuatwa yule anaitwa Mefiboshethi. Bwana Yesu asifiwe. Akaletwa yule kijana akiwa kule, aliishi katika hali ya maskini, aliishi katika hali ngumu, lakini alikuwa mtoto wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamtendea mema Jonathani. Bwana Yesu asifiwe. Akamregesha yule mtoto, akaja akawa katika nyumba ya Daudi kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi kuishi maisha mazuri. Nataka kusema nini mpendwa? Jinsi ambavyo wewe umebaki kuwa mzao wa Ibrahimu rafiki ya Mungu. Yule alikuwa tu ni mwanadamu na akakumbuka kumtendea mema rafiki yake Jonathani. Hivyo ndivyo Mungu, yeye ni mwanadamu, huyu Mungu si ni zaidi. Ananena hapa kwamba wewe umuzao wa Ibrahimu rafiki yako. Mpendwa, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Hakuna haja ya kuwa unapitia shida, unapitia nini. Wewe zidi kumwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapitia hali gani, mpendwa, na kutia moyo kwamba usiangalie kitu kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Muangalie tu Mungu, maana una ahadi wewe. Una ahadi wewe, mzao wa Ibrahimu rafiki ya Mungu. Hawezi kukusahau Mungu, atakutendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mpendwa kwa mambo unayopitia. Aliyekuwa birikani alikaa miaka 38. Mpendwa, sidhani kama wewe una miaka 38 tangu uokoke. Si tuambiane ukweli? Lakini wewe umechoka tayari hivi, unaona hakuna Mungu. Mungu yuko na anakuja kwa wakati wake. Wewe endelea kumuomba Bwana. Yeye si mzito asiweze kubariki. Hana sikio zito, ukiomba anakusikia tayari. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati atakaposhuka, Muujiza atakaotenda katika maisha yako wewe utashangaa, haukudhania kabisa kwamba utatokelezea na huko. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo yule wa birikani alivyoona, yaani muujiza ulitokelezea kwa njia nyingine tofauti. Anangojea kuingia kwa maji, akaambiwa jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo alivyochukua muujiza wake na akaenda akiwa amepona. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi na tumngojee Bwana hapa. Usisawishiwe na mtu kule ukaenda kwa waganga mpendwa, ukajichanganya. Tulia hapa, Yesu yuaja. Haleluya. Yesu yuaja, na wakati akija hapa atakujilia na kila mtu atachukua mbaraka wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuna ahadi sisi tu wazao wa Ibrahimu, rafiki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe usiogope na usiwe na shida, na anakwambia usiogope. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia, yaani watakahayarika na kufadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa anakuendea vibaya, mpendwa, neno linakwambia ya kwamba usiogope. Bora uko katika mpango wa Mungu, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata ukisalia ukucha hivi, kisha atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mefiboshethi aliokoka, aliokolewa katika maisha yale magumu ameishi nayo, maana huenda akawa hata alikuwa ashakuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Aliishi maisha ya kuteseka, kumbe ni mtoto wa kifalme. Na hivyo ndivyo tulivyo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi maisha ya kuteseka, lakini sisi tu wana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo haisikujalisha mpendwa, ukaria kona. Haleluya. Tulia hapo hapo, maana wakati wa Bwana utafika. Bwana Yesu asifiwe. Usitoroke kanisani ukasema tangu niende pale kanisani, niliomba nipate kubarikiwa lakini sijabarikiwa. Sikiza nikwambie, unatoroka huko ndo utaenda pata mashaka kweli. Na utulie hapa hapa birikani, maana kuna wakati utakuja huyo Yesu hata kuingiza kwa birika, utaambiwa jitwike godoro lako wewe. Haleluya. Na hapo ndipo utakapopokea muujiza wako na utakuwa mzima mzima siku zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, na watia moyo. Neno limekuja litutie moyo kwamba ni kweli tunapitia maisha magumu, ni kweli tunapitia hali ngumu, kama mwimbaji alivyokuwa akituimbia wimbo wa Bahati Bukuku. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona ya kwamba huo wimbo ni kweli kabisa, lakini yeye anasema ya kwamba usione hayo ukaenda ukajitia kitanzi kwa sababu umeona mashaka hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tulia hapo hapo, endelea tu kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia vumilia huku endelea ukimwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Wakristo wa leo tunapaswa kuwa. Kuna mengi tunapitia wapendwa, wacha niwatie moyo. Kuna mashaka mengi, kuna mambo mengi, kuna dhuluma nyingi ambazo zinaendelea. Lakini katika hayo yote tulia. Tulia katika hii madhabahu, maana kuna uzima wako hapa. Tulia katika hii madhabahu, maana kuna muujiza wako unaenda kufanyika hapa, na utakuja kwa njia ile hata hukutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo nilivyokuwa natarajia yule kiwete kwamba apate mtu amtie birikani ili kwamba naye apate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muujiza ulikuja kwa njia ya kitofauti kabisa, na akaambiwa kwamba jitwike godoro lako uende. Kuna siku mpendwa, Mungu atakushukia, na hiyo siku utaona maajabu. Kama wewe ulikuwa unangojea kwa mlango huu, utatokelezea na mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakutendea makuu na ya ajabu yale hujawahi kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni utakapozingatia kwamba utulie katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Tulia hapa birikani, maana kuna wakati unakuja. Hapa ndo maji huchibuliwa hapa, na yule atakayeingia wa kwanza ndiye atakayepona. Si ajabu siku hiyo unaweza hata uwe hutagusa hii madhabahu, hapo hapo ulipo na mambo yatendeke hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumwamini Mungu kwamba amesema ya kwamba tusiogope, maana yeye yuko pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Na makuu ya Mungu yatatendeka ukiwa utashikilia, na kwamba utatukanwa kule, ukitukanwa njoo ufuate kuomba Mungu wako. Utaona mambo magumu kule, lakini tulia hapa uendelee kumwomba Bwana. Hata kama leo umelala njaa, umeamka hujala, usikufuru Mungu, usinene maneno mabaya. Mwambie Bwana nakushukuru, maana hata hii siku ya leo ulijua ya kwamba nitakuwa jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mrudishie sifa Mungu, maana yeye ndio mwenye mipango na mipango yake haichunguziki. Ni wewe utaona tu mambo yakitendeka, hamukuagana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anatenda kwa wakati wake mwenyewe na anatenda akikutendea wewe, na ni wewe sasa uchukue jukumu la kutulia miguuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, usiwe wa kuhangaika, usiogope, usidanganywe na mtu yoyote ukatoka nje ya mpango wa Mungu. Tulia hapa hapa birikani, maana kuna wakati Yesu anakuja na atakuja kukutendea maajabu ndani ya maisha yako. Mimi nimemaliza. Bwana wabariki, awatende mema. Karibu kiongozi.
Ongeza hiyo makofi kwa mtumishi wa Mungu. Piga Yesu makofi mazuri sasa. Bwana akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa neno hilo. Roho wa Mungu ni huyo mmoja anafanya kazi tu mmoja. Amen. Sikujua labda pengine itakuwa ni utangulizi. Mimi nimehimizwa tu niimbe hiyo nyimbo na niongee hayo maneno ya kwamba wakati unapopata jambo ama unapoingia katika jaribu, kuwa na kuvumilia, kuwa na kustahimili, kisha ukimwomba Mungu. Amen. Unavumilia tena unamwomba Mungu katika hilo jaribu. Usikose nguvu ya kupambana katika kumwomba Mungu, maana wakati anapoliachilia jaribu ni kwamba anajua mlango wa kwamba ni vipi litatoka hili jaribu. Wakati huyu mwanamke alipokaa pale birikani miaka 38, labda pengine watu walikuwa wakifika pale wanaweza mdharau, kamwona kama hana kazi ya kufanya. Labda yule mwanamke kuna wakati alisikia kwamba hey, hapana, huyu Mungu atanifikia kweli. Alafu elewa anakuja kama mara moja kwa mwaka ayatibue maji ndio upate kupona. Lakini katika hiyo kustahimili ni kwamba huyu mwanamke miaka 38, mimi Jennifer nikimaliza mwezi kama nitakuwa nagonjeka, basi mimi watanipata nimevuka mto. Bwana Yesu asifiwe. Watakupata umevuka mto wewe. Unaenda kutafuta mtaalamu kwa sababu waambiwa kwamba anavieza. Utakufia hapo katikati hapo. Uangalie umebaki kama miaka miwili kanisani ni hasara. Imefikia wakati ya kwamba ni mahali padogo tu. Hapo ndio imani yako inatoweka, na inatoweka wakati ulikuwa umechukua hatua nyingine ya kubadilisha mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno kama umeenda na mtumishi wa Mungu, amechukua tu muda mfupi, lakini inakwambia kwamba ama inakuhimiza kwamba wakati unapopatwa na jaribu ama unapopatwa na jambo fulani, stahimili katika tumaombi. Nataka jioni ya leo mwambie tu Bwana akupe moyo wa ustahimilivu wa kuvumilia. Vumilia hata kama ni jaribu ambalo limekuchoma moyo wako. Piga magoti, usichoke hapa. Hata kama hilo jambo la kusingiziwa, lakini labda pengine limekuja kwa wakati ambao hujatarajia, mwambie hapana Bwana, nimenyenyekea, nimekuja hapa. Yaani nakutegemea tu huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tegemea Mungu kama ule mwanamke hakuchoka yeye pale birikani. Alimtumainia Mungu katika ile miaka yote 38, lakini alikuwa anajua kwamba kuna siku Mungu atashuka na kutibua yale maji, na hiyo siku ndo alipata uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile imani yake, labda alikuwa anataka kujieleza kwa watu. Nimekuja kwa mamake Steve kuuliza, mamake Steve, unataka nini leo? Nataka nikufanyie nini? Nimekuja tu nimekuuliza mamake Steve, nataka nikusurprise na nini leo? Mimi basi nilikuwa nataka, nilikuwa nimeita mtu wa kunisonga, lakini hiyo wivu nimesema nataka kusurprise na nini? Hapana, amesema kwamba alikuwa Mazishini. Nimekuuliza unataka nikusurprise na nini mama Steve? Ningoja kidogo basi napika. Mungu anakuja kwa ile wakati wa sawa. Nataka niongee neno kidogo. Juzi tuko kwa prayers. Mungu akatuchallenge nyinyi, lakini mimi ilinipain, ilinihuzunisha kidogo. Watumishi mtaruhusu niongee hili kwa sababu ni kwamba ilifanyika kwa wote, kwa wenye ambao walikuwa katika ile kundi. Mungu akaja kwa njia tofauti, wapendwa. Alafu huyu Mungu ujue vile ambavyo hazoeleki. Hatujazoea kwamba eti akikuja anatumika mtumishi Mama Kelusi. Labda pengine niseme neno utumishi ni nini? Kwa sababu hata huyu mwenye ako hapa, huyu ni mtumishi bado, kwa sababu anatumika, ndo hata watu waone ni kwamba ametumika pale. Hawa wapigaji vyombo hapa bado ni watumishi, lakini labda nikimuita mtumishi Lameck anaweza cheka akasema hata mimi ni mtumishi. Sasa anaweza chukulia kama, lakini bado ni mtumishi yule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo siku tuko katika maombi, tumejazwa ile sauti sasa, ile tumeisikia wote, lakini tukajua kwamba kuna mtu ambaye huwa anasimama jamani, ambaye sasa huwa anatumika pale. Kumbe wakati ule Mungu hakuja kwa hali hiyo, alikuwa anataka huyo mwenye amemuelewa, alikuwa anataka huyo mwenye amemuelewa achukue nafasi ili jamani akomboe watu wengi, akomboe nafsi za wengi. Yaani Mungu alikuja tofauti. Ndio nasema huyu Mungu hazoeleki. Labda huyu mwanamke alikuwa amekaa pale kwa matarajio fulani, lakini hakujua kwamba wakati alipokamilisha ile miaka 38, hapo kulikuwa kuna muujiza wake, hapo kulikuwa kuna uponyaji wake. Wewe umengoja muda gani mpendwa? Umevunjika moyo, unakuja kanisani. Yaani ile kiukawaida ni kwamba acha tu leo niende, nilipeza ile Alhamisi ile, wasiponiona na mimi ni mtumishi itakuwaje? Yaani unakuja ile, yaani ile mazoea yale. Unakuja huna ile tumaini, yaani unakuja ni kama umekuja kujionyesha. Hapo unakuja wakati umesikia vyombo wanamuziki wanaendelea, ndio unasema acha mimi niende nikaonekane. Haya, unakuja wewe, unakuja wewe. Lakini ukifika hapa akili tayari hata iko huko shambani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, yaani huyu Mungu tutamuonaje katika hali hii? Kama wokovu utakuwa ni wa kuvutana, wa kulazimishana, wapendwa, huyu Mungu tutamuona vipi? Hizi baraka za Mungu yani tutazipataje sisi? Haya maombi mengi mengi yenye tunachukua jamani, tutakuwa tunaiona faida yake. Yatoka na zaa matunda kweli wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi hujiita kikao mwenyewe nikajiuliza maswali mengi nikakosa majibu. Lakini ile jibu lenye litakuja mwisho nalichukua hili afu nachukua hatua kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaweze kusimama. Nataka tukaweze kuabudu tu kwa kifupi. Wakati vile neno la Mungu ambalo limetoka, mimi naamini kwamba kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu liko na sababu. Liko na sababu. Unajijua mwenyewe wewe wakati unapopata jaribu unalibebaje? Hata kama litakuwa linakuchoma, hata kama unaona kabisa kama hili jaribu ni kwamba amehusika mtu ili niingie katika jaribu, lakini je, unalibebaje kama Mkristo? Imani yako hapo inajengeka vipi katika hilo jaribu? Tako tafakari hayo jioni ya leo. Umwambie tu Bwana, nahitaji uvumilivu, nahitaji ustamilivu katika kila jaribu ambalo lanachilia. Nahitaji Bwana jioni ya leo nipe imani thabiti ambayo hata ninapopita katika maji marefu, Bwana usiniruhusu nizame. Wakati moto unapoinuka kupita kile ambacho mimi nahisi ama kupita fahamu zangu ama uwezo wangu, Bwana usiniache niungue, Bwana usiniache niteketee. Mwambie tu Bwana, nakuomba unisaidie, nakuomba Bwana unisaidie, tie nguvu, nitembee katika mwanga wako, nitembee katika tumaini lako, nitembee katika kukutegemea wewe katika kila jambo. Nataka tukamwabudu Mungu tu. Fungua moyo wako, tamka jambo. Unajua mahali ambapo wewe unaona kwamba mimi ninaposhikika hapa, moyo wangu tayari mimi huwa naenda hivi. Mwambie Bwana, hapa nitengeneze, maana hili neno limekuja kwa wakati wake kwa maisha yangu. Asante Yesu. Nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, Hakuna mwingine. Wewe Yesu, wewe. Mwamba wangu wewe. Ngao yangu Yesu, wewe. Wewe msaada wangu Baba. Maishani mwangu. Nakutegemea Yesu, nakutegemea ngao yangu, Tusaidie Jehova, watusaidie Bwana. Mwambie tu Bwana nisaidie, mwambie tu Bwana nisaidie, mwambie Bwana nipe nguvu, mwambie Bwana nipe kusimama, mwambie Baba nipe kuvumilia, mwambie Baba nipe kuvumilia. Japo jaribu linapokuja nisitingishe imani yangu, ninipe kusimama tena, ninipe Baba kusimama tena, ninipe kustahimili, ninipigishe hatua nyingine kwenda mbele. Jaribu linapokuja lisiangushe imani yangu, lisiangushe msimamo wangu, bali ninipe kusimama na kunipa tumaini na kusonga kwa kwako na kuenenda mbele zako. Majaribu ni ya muda mfupi, lakini Baba kuna tumaini. Nipe kukusubiri Bwana, nipe kukusubiri Yesu, nipe tumaini jipya wakati Baba napoishi ya kwamba dunia Baba imenikataa, wakati napoishi ya kwamba nimelemewa zaidi, nipe tumaini tena, nipe kusimama tena, nipe nguvu mpya Bwana ya kustahimili Jehova katika ya majaribu. Majaribu mengine Bwana yanaweza kuja tofauti, ya kwamba nianguke, ya kwamba ni kutoka katika uwepo wako, ya kwamba nitoka katika njia zako, lakini kwa neno lako Bwana Baba nipe kusimama. Yesu nipe kusimama, Yesu nipe kusimama, Yesu nipe kusimama, nitie nguvu wakati Baba Jehova anapokuja majaribu, nipe kuvumilia, nipe nguvu ya kuomba, nipe nguvu ya kuendelea, nipe nguvu ya kuendelea, nipe nguvu ya kupambana katika haya majaribu. Asante Jehova, maana hakuna kama wewe. Tunakushukuru Bwana kwa neno lako Jehova, maana linapokuja, nimekuja Baba kwa wakati wake, nimekuja kwa malengo, nimekuja kubadilisha, nimekuja kuinua mtu kwa uwezo wako Yesu. Tunakubariki tukisema asante, maana Bwana umetukuka, hakuna zaidi ya Yesu. Asante Bwana, asante Jehova, maana umestahili. Asante Bwana, maana unatosha. Asante Yesu, maana unastahili, hakuna kama wewe. Asante Bwana, jina lako lipewe sifa, litukuzwe. Jina lako liinuliwe kwa matendo yako makuu. Inua mikono yako tu mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, hakuna kama wewe. Toka ukatamke jambo ni kwa ajili ya huyo mtumishi wa Mungu aliyesimama kwa ajili ya neno hili. Tamka pia jambo katika ibada yetu ya siku ya leo. Zidi ukato katika uwepo wa Mungu. Mwambie Mungu, mimi nakudai wewe Bwana, ukazidi kunitia nguvu wakati Bwana ninapotembea, ninapolala, ninapoamka, itembee katika tumaini lako, itembee Baba katika kukutumainia. Tamka tu jambo mbele za Bwana, tamka tu jambo mbele za Bwana. Mwambie Bwana, naidai nguvu yako. Tamkia hata yule mtumishi aliyesoma kwa neno hili, Bwana azidi kutenda jambo leo maishani mwake, maana kila neno linalokuja kutoka kinywa cha mtumishi wake huwa Bwana amelileta si kwa malengo ya kwamba ila mtu binafsi, ni kwamba hili neno linapokuja linakuja kwa kila mtu, linakuja kwa malengo, linakuja kwa njia tofauti, na kwamba libadilishe mahali, na kwamba limekuja kwa ajili ya mtu akatoka katika maeneo fulani na akaingia katika maeneo fulani. Asante Bwana, maana hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, liinuliwe Bwana. Na kubariki, maana wewe ni Mungu mwaminifu, unatosha na zaidi yako hakuna mwingine. Na kubariki kwa ajili ya huyo mtumishi wako aliyesimama kwa ajili ya neno lako. Baba, zidi kumpaka mafuta yako mabichi, bali amepunguza Bwana, zidi kumjalizia maradufu. Baba, zidi kuweka neno katika maisha yake, zidi kumpa kibali machoni pako na machoni pa watu wengi, ili Baba jina lako likaweze kutukuzwa. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu. Asante kwa uwepo wako. Asante Bwana, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Ufananishe na nini Bwana? Ulinganishe na nini jioni ya leo? Baba, nikijaribu kufananisha na mwanadamu, wewe si mwanadamu, ufananishe. Haufananishi na mnyama, maana Baba wewe utabaki kwa kipekee. Pokea utukufu jioni ya leo na heshima Bwana. Mioyo yetu inakunyenyekea kwako. Mioyo yetu Bwana imepondeka mbele zako. Baba, zidi kubaki Jehova pamoja nasi, Kane Mungu, maana hakuna kama wewe. Neno hili Baba likaweze kuwa Baba Jehova, neno ambalo Baba Jehova litaleta mwinuko tofauti ndani ya maisha yetu. Neno hili Baba nahisi kama si kwa neno la kawaida, limekuwa neno Baba Jehova ambalo mfalme wa majeshi litainua moyo wa mtu, litabadilisha mahali Jehova, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine. Sema ni asante Bwana, unastahili. Na ni kwako Bwana Baba Jehova nimeomba nikiamini. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Pe Yesu sadaka makofi mazuri. Asante. Mbele yetu hapa kunayo kapu ya sadaka. Kama umebeba sadaka yako utakuja kutumbukiza mahali hapa. Kisha vile vile nitamuinua mtumishi wa Mungu Mama Lucy. Nadhani hatujafunga ibada. Kadri tutakao tunaendelea kufunga kutoa sadaka, taweza kuomba kabisa ni kwa ajili ya kufunga. Kisha baada ya kutoa sadaka zetu tutakuwa tuko huru na Bwana awabariki sana.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu na kushukuru Bwana na kuinua Mungu. Wewe ni mwema, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Bwana anasema ni asante kwa ajili ya kipindi hiki. Bwana umekuwa pamoja nasi. Tumekialika Baba mikononi mwako Bwana, tumekualika nawe Bwana umeshughulika, mwana wa Mungu uliye hai. Na kushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema na umetenda ya ajabu ndani ya mioyo yetu. Pokea sifa na utukufu, maana unaweza. Nikiamini ya kwamba Jehova tutakutoka jinsi tulivyoingia, tunatoka Bwana tukiwa Baba tumebarikiwa nawe. Uliwa Bwana, himidiwa, tukuzwa, maana wewe ni mwema. Asante Jehova Jire, Mungu wa rehema, ni kwa ajili hata kipindi hiki cha kukutolea Bwana, tunakikabidhi mikononi mwako. Ewe Mungu, nenda kapate Baba kuonekana, kabariki matoleo haya kwa kila atakayonyosha mkono wake Bwana, ukambariki. Wacha Bwana hata yule ambaye hana siku ya leo Bwana ukamuwezeshe, ili wakati mwingine Bwana akawe na cha kukutolea na kukushukuru, maana wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe. Jina lako libarikiwe, lipewe sifa, maana wewe ni Mungu mkuu. Na kushukuru Bwana hata kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana tunairegesha ibada hii mikononi mwako. Wacha Bwana tukafunge ni kwa wakati, lakini naomba Jehova Jire, Mungu wa rehema, uendelee kuwa pamoja nasi, ukazidi kutunenea mioyoni mwetu Bwana, ili Jehova Jire, Mungu wa rehema, hata neno la jioni ya leo Bwana ukaliweke muhuri Bwana, ili Jehova Jire likazidi kunena ndani yetu, likazidi kutufundisha kila wakati. Na kushukuru Mungu na kuinua, maana wewe ni mwema na hakuna wa kulinganishwa na wewe. Jina lako libarikiwe, lipewe sifa. Takapoachana mahali hapa, wacha Bwana Mungu wa rehema ukatulinde kule njiani, maana kuna wengi watatumia vyombo vya kutengenezwa mikono ya mwanadamu. Wacha ukawalinde Baba, ukawaongoze, ukawafikisha salama mikononi mwako, ili Jehova wakakutukuze wewe, maana unaweza. Pokea sifa na utukufu, maana umwema na unaenda kuwa pamoja nasi sote. Pokea sifa na utukufu, maana unayaweza yote. Kwa Yesu Kristo Baba yetu, tumefunga kipindi hiki mikononi mwako. Amen.
Basi huo ndio mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Kama basi umemtolea Mungu, nadhani mko huru. Tupatane hapa wale wa kundi la siku ya Ijumaa ni kwa ajili ya maombi. Karibuni sana na Bwana awabariki.